Mnyama pesa Marato, kama unavyomuona hapo, ana pesa nyingi, maana ni shabiki wa Mnyama, amevaa mekundu mekundu, akiashiria kwamba kesho kutwa atatolewa damu na Al Ahly Tripoli. Lakini hapa niko na mwananchi ambaye sijui nani amemvalisha ama jezi ya Simba, lakini ni Yanga damu kabisa, ndio maana unaona jezi zake ni Yanga Yanga, kama unavyoona hiyo ni Yanga hiyo. Hiyo ni Yanga yenyewe hiyo. Yeye anaitwa Mariamu, mama yake na Yesu. Huyu ndo alimzaa Yesu, ndio kama unavyomuona. Ni mtoto mmoja mstaarabu tu, hana shida na mtu. Na hapa ndio nyumbani sasa, hapa. Ndio nyumbani kama unavyopaona sasa. Yaani pamenoga. Pamenoga sasa. Pamenoga. Kuja huku pamenoga. Pamenoga kabisa kabisa sasa. Pamenogako. Na yule pale anaitwa Boniface. Anaitwa Boniface Goroshoni Marato. Boniface Goroshoni. Goroshoni. Na yule pale anaitwa Tina.
Haya, jina. Tina.
Yaani Tina. Nifuatishe anachokisema. 1, 2, 3, 5.
Moja, mbili, tatu, tatu, namba 4.
Nimeruka namba ngapi? Haya, naenda kwa Neema. Twende Neema. Nifuatishe kila anachokisema. 1, 2,
Moja.
2, 3, 5, namba 4.
3, 5. Nimeruka namba ngapi?
Mbona unatuchanganya? Mbona unatuchanganya?
Naenda kwa Boni. Boni, nifuatishe kila anachokisema. 1, 2, 3, 5.
Moja, mbili, tatu, tano, namba 4.
Nimeruka namba ngapi?
Haya, niulize mimi.
Namba 1. Namba 1.
Haya, sikiliza. Nifuatishe kila anachokisema. 1, 2, 3, 5.
1, 2, 3, 5.
Nimeruka namba ngapi?
Nimeruka namba ngapi?
Amepata.
Ii jamani.
Wewe nimekuambia nifuatishe kila anachokisema. Sasa wewe unasema umeruka namba 4. Kwani mimi nimesema hiyo? Mimi sijaisema 4, kwa hiyo usiseme. Wewe unanifuatisha kila anachokisema.
Sawa.
Unaona watu wanavyokosa maswali kila ya maswali marahisi kabisa. Alafu nalikosa hivi hivi.
Wewe umejuaje?
Nimejua, simesikiliza alichosema.
Sema nimesema nifuatishe anachokisema.
Shafeli mtihani.
Yaani hapo ningeweka milioni 1 hapa alafu wote mnaikosa.
Tungekuwa tunaikosa.
Tena narudia kabisa, nifuatishe kila anachokisema.
Hata ukirudia mara tano tano tungekosa.
1, 2. Nimeruka namba ngapi? Wewe nifuatishe hivyo, nimeruka namba ngapi?
Wote tunafeli mtihani. Hatuko makini kwenye maelezo.
Haya, swali rahisi hili hapa. Ni sehemu gani ambapo jana huitangulia leo? Ni sehemu gani ambapo jana huitangulia leo?
Sehemu gani ambapo jana huitangulia?
Nani tangia leo?
Kwenye kidevu?
Ah, mimi jamani.
Hebu fanya kama unajikuna.
Kwenye kamusi?
Eh?
Kwenye kamusi?
Ndio jibu.
Jana inatangulia alafu jana leo.
Sasa kamusi zinaanza alfabeti. Huyo hajaelewa.
Umeelewa hiyo?
Hata
Ukiandika A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Jana iko kwenye J, si ndio? J, K, L. Alafu ndo nakuja leo. Kwa jana inatangulia, ndio inakuja leo. Kwenye kamusi.
Nilipokuwa na miaka 6 mdogo wangu alikuwa nusu ya umri wangu. Sasa hizi na miaka 30. Yeye ana umri gani?
Alikuwa na nusu.
Nilipokuwa na miaka 6 mdogo wangu alikuwa na nusu ya umri wangu.
Ana miaka 15.
Sasa hizi na miaka 30. Yeye ana miaka mingapi?
15.
17?
15.
15.
Hapo umekosa ujue. Tumesha.
Wewe jibu sasa.
Wewe, hebu Mary wewe jibu. Yaani swali 15.
Hata mimi ningejibu hivyo lakini
Ehe, Dina 15.
Kwani Dina uko form gani?
Bila aibu kabisa. Ehe, Neema
Watu kusikia.
Mimi sijui.
15. Boni?
Mimi ndo nimesema wa kwanza
Ah, tena wewe ndio umewapoteza. Du.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo nilipokuwa na miaka 6 alikuwa nusu yangu, ambayo ni miaka mingapi?
Alikuwa na
Mitatu.
Kwa hiyo mimi na yeye tumepishana miaka mingapi?
mitatu.
Kwa hiyo ukifika 30 yeye
Nikiwa miaka 30, yeye anakuwa na
Anaingia
anabaki 13.
miaka.
amesema 15, ana miaka 25.
Dina hajaelewa. Umeelewa? Nikiwa na miaka 6.
Kwani wewe mtu ukimzidi miaka 3 ukiwa na miaka 6. Wewe ukifika 30 bado anakuwa unamzidi 15 au unamzidi hiyo hiyo mitatu.
Ana miaka 15.
Si unavyoongeza na yeye anaongeza. Watu wanapishana miaka hiyo hiyo.
Okay, Dina, ni kitu gani ambacho unaweza kukiona ila huwezi kukigusa?
Umetuambia kwa kesho.
Hmm?
Kesho.
Hmm.
unakiona?
Ila huwezi kukigusa.
Mimi nimeona mwezi ule pale. Sasa mimi naona mwezi ule.
Uko vizuri. Jibu ilikuwa ni jua. Lakini hata mwezi pia unafanya kazi.
Oh, mimi nimepata.
Hapo amebashiri. Alikuwa na wani.
Ah, amesema unakiona ile uwezi.
Kwani unaona vingapi ambavyo huwezi kuvigusa?
Kwa vile umekumulika mwezi vingi.
Ili naomba nimuulize Dina kwa sababu ni la kizungu. Dina, njoo. What is the end of everything?
Yes.
Toba ya Rabbi.
Muulize na Neema si mwenyewe akasoma hadi form 4.
Neema, what is the end of everything?
Tuone kama Kenya Manyoli walikuwa wanafundisha Kiingereza.
Walikuwa wanafundisha ile wanafunzi ndio tulikuwa tuko makini.
Okay, what is the end of everything?
Jibu hilo alafu nikuulize linalofanana na hilo lakini la Kiswahili.
Yes.
Hmm?
Sijui.
Hujui? The end of everything.
Sio tulikuwa tunaenda kucheza, sio kusoma.
Si ni letter G?
Neno everything si linaisha na leta G. Haya, swali lingine linalofanana na hilo kwa mbali. Uniambie, neno lina herufi 4, pia lina herufi 3, halafu lina herufi 6. Neno lina herufi 4, pia lina herufi 3, halafu lina herufi 6.
Ndio nini sasa? Yaani
Ndio nijibu sasa, jibu lake ni nini?
nikujibuje?
Yaani neno lina herufi 4, pia lina herufi 3, halafu lina herufi 6.
Na nini ya mwisho ulisema? Neno halafu
Halafu lina herufi, yaani neno lina herufi 4, pia lina herufi 3, halafu lina herufi 6. Naweka hela, atakayepata anakunywa supu hapa sasa hivi.
Sio kunywa.
Yaani jibu kabisa ameshawapatia.
Neno lina herufi 4, pia lina herufi 3, halafu lina herufi 6.
Amewapatia jibu.
Kwa hapo sasa inauliza nini yani?
Ndio nifafanulia sasa.
Ndio ambie sasa hilo nini? Ten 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 ten.
Kwani ukiandika hivi neno ina herufi ngapi hapa?
Ina herufi ngapi kwa?
Pia
Tatu.
halafu
Alafu
yaani majibu yako humo humo, halafu mtu unafeli. Mary, njoo uone jibu hapa.
Meli.
haya, swala la mwisho.
Ni kitu gani ambacho unacho wewe unakimiliki ila watu wengine wanakitumia zaidi kuliko wewe? Sasa mbona unasikitika hivi? Yaani nani Neema tusaidie.
Rudia swali.
Ni kitu gani ulicho nacho wewe ila watu wengine wanakitumia zaidi kuliko wewe mwenyewe? Toba. Dina, ni kitu gani ulicho nacho wewe ila watu wengine wanakitumia zaidi kuliko wewe?
Ngoja tufikiri kwanza.
Bro, hata kujaribu.
Rosho kacheli bumra.
Si ni jina lako jamani.
Wewe ulishawahi kujiita Neema? Ulishawahi kujiita wewe mwenyewe Neema?